Mkufunzi wa timu ya Harambee Stars Engin Firat ametaja kikosi chake cha kwanza cha wachezaji 28 kufuatia mechi zijazo za kufuzu kwa kombe la dunia la FIFA mwaka 2026 dhidi ya Gabon na Ushelisheli. Kikosi hicho kina mseto wa wachezaji wa hapa nchini na ambao husakata soka katika rubaa za kimataifa. Engin Firat amechagua kikosi hicho akinuia kunoa makali ya wachezaji wachanga, kadhalika kuongeza tajriba kikosini kabla ya kujitosa uwanjani kuvaana na Gabon na Ushelisheli. Nabi Kibuguchi wa Orlando Pirates, Eric Balecho wa Murang'a Seals na Hanif Wesonga wa KCB wakiitwa kwa mara ya kwanza kikosini. Duncan Otieno wa Gaborone United, Timothy Ouma wa Elfsborg na Eric Johana wamerejea kikosini. Harambee Stars itacheza na Gabon Alhamis Novemba 16 mjini Franceville kabla ya kumenyana na Ushelisheli Jumatatu Novemba 20 mjini Abidjan, Cote d'Ivoire. Wachezaji wanaosakata soka katika rubaa za kimataifa walianza kujiunga na wenzao hapa nchini siku ya Ijumaa. Aidha, Stars walifanya mazoezi yao ya kwanza siku ya Jumamosi. Matayarisho kabambe yamesheheni kambi ya Stars wakiwa na imani watashamiri, haswa baada ya kuandikisha sare ya mabao 2-2 dhidi ya Urusi kwenye mechi ya kujifua. Kikosi cha Harambee Stars kinatarajiwa kuondoka hapa nchini Jumatano saa 2 asubuhi. Kenya iko katika kundi F, kundi ambalo linajumuisha Cote d'Ivoire, Gabon, Gambia, Burundi na Ushelisheli. Harambee Stars inaorodheshwa katika nafasi ya 105 kwa mujibu wa orodha ya FIFA iliyochapishwa hivi majuzi. Nafahamika kama Kagunda Kelvin.